Baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa mara nyingine tunamshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala kutujumuisha katika nyumba miongoni mwa nyumba zake kwa ajili ya kutekeleza ibada ya salati aljumaa. Tumuomba kama alivyotujumuisha hapa tujumuishe katika Alfirdaus al-A'la pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Ahibati fillah, anayezungusha kichwa na kupeleka macho katika jawanib mbalimbali ndani ya ulimwengu huu tunaoishi ndani yake, akiangalia ahwal za Waislamu aona ama ataona kuna mashakil mingi ambayo kwamba yanawakumba, na katika mashakil kama hayo ni lile ambalo kwamba wamepitia ndugu zetu na bado wanaendelea kupitia Gaza, na vile vile ndugu zetu Sudan, nalo ni tatizo la aljua, njaa. Adui amegeuza haki asili ya mwanadamu ambayo kwamba ni kupata riziki na chakula, kuifanya ni adaa, kifaa cha mazungumzo na makubaliano. Na hii imejulikana katika tarikhi kama as-silahu al-akhdar ama green weapon. Kwa tutakapotaka kupata ikhda ya shuub, tunapotaka watu watunyenyekee, watupigie goti, wawe madhaifu na wenye kuanguka chini yetu, tuwaeke njaa, kwa sababu inapofika amri katika haja ya kula atakubali chochote kutoka kwetu. Na siku zote wanasema kilma na karari na uamuzi ni cha yule mwenye kulipa bills. Yoyote yule atakayegharamikia